Serikali ya awamu ya sita inaendelea na maboresho ya sekta ya afya yanayolenga kusogeza huduma za afya karibu kabisa na wananchi. Uwekezaji mkubwa umefanywa kwenye ujenzi wa miundombinu, kuongeza rasilimali watu na kuimarisha upatikanaji wa bidhaa za afya ambazo zimewezesha upatikanaji wa huduma bora za afya nchini. Leo hii tunaangazia maboresho yaliyofanywa na serikali kupitia Bohari ya Dawa MSD kwenye kituo cha afya cha Kaloleni kinachopatikana jijini Arusha, ambapo MSD imewezesha kuwafikishia mashine za kisasa za uchunguzi, vifaa vya maabara, vifaa vya mama na mtoto na mahitaji mengine muhimu. Kituo hiki kwa wastani kinahudumia takriban wananchi 450 kwa siku. Dr. Anna Kimaro ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Kaloleni. Anaelezea maboresho ya upatikanaji wa bidhaa za afya kituoni hapo.
Tumekuwa na ushirika mzuri sana na Bohari ya Dawa MSD. Kwa sasa kwa kweli tunafurahi kwamba bohari yetu inaweza kutupatia dawa zaidi ya 70%. Lakini kwa vifaa tiba hapo kuna mapinduzi makubwa kabisa kwamba tumeweza kupata vifaa tiba vingi vya kisasa vyenye ubora ambavyo tumekuwa tukivitumia katika maeneo mbalimbali. Kuna eneo la mama na mtoto ambako kule tunapata dawa zile, lakini pia mtajionea tulipata pia vifaa kwa ajili ya wale watoto njiti ambavyo tumeviweka kwenye sehemu yetu tunapowatunzia watoto. Sasa hivi mtaenda kule mtaona tuna vitanda vya kujifungulia vya kisasa kabisa. Kwa hiyo na ni vingi kiasi kwamba hakuna mama ambaye utasema huyu anamsubiri mwenzake, hapana. Huyu anakaa hapa, huyu anakaa hapa, huyu anakaa hapa, wote wanajifungua kwa wakati na watu wa huduma wapo. Lakini ukiacha hilo tu, sasa wale watoto ambao watakuwa wamezaliwa njiti kama nilivyosema awali, kuna vifaa vile mtaona wale ambao wanaenda NICU, wakienda kule kuna vifaa vile vya kuwasaidia wale watoto ili waweze kukua. Sio hilo tu, lakini kuna wale ambao wameshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida, wanaenda kujifungua kwa njia ya upasuaji. Sasa hivi mtaona theater yetu wameiboresha kuanzia muonekano kwa maana ya infrastructure, lakini pia vifaa vile tunavyotumia, dawa zile kwa ajili ya kutoa kina mama wasisikie maumivu kwa maana ya dawa za ganzi salama nazo pia zinapatikana.
Upatikanaji wa dawa ni mkubwa na dawa zile essentials zile zote nyingi ambazo tunazitumia na tunazihitaji zinapatikana hapa hapa kituoni kwetu. Tumepata vifaa ambavyo vinatusaidia kwenye kutoa huduma kwa mzazi ambaye bado hajajifungua, nikimaanisha kwamba zile vifaa tiba vyote ambavyo vinahitajika. Kabla ya kupatikana vifaa ambavyo tunavitumia kwenye NCU, kwa maana kwamba zile wodi za uangalizi wa watoto, kuna baadhi ya vifaa ambavyo ndio havikuwepo, ambavyo tulikuwa tunapata changamoto kutoa huduma, kwa maana kwamba wale wagonjwa ambao wanahitaji huduma ambazo zinapatikana kupitia hivyo vifaa tulikuwa tunawapa rufaa kwenda hospitali kubwa kama Mount Meru na Njiro. Lakini kwa sasa hivi asilimia kubwa hivyo vifaa vinapatikana hapa kwetu. Kama hiyo incubator tunayo, tuna hiyo CPAP, tuna hizo phototherapy mashine ambazo tunatoa huduma hapa hapa. Hatuna haja ya kumsafirisha mtoto kwenda kupata huduma hospitali kubwa kwa sababu ya kukosa kifaa.
Bila vipimo vya uchunguzi, uhakika wa tiba sahihi unakuwa mashakani. Eneo mojawapo muhimu katika kuwezesha hili ni maabara.
Kwa sasa bidhaa nyingi sana tunazipata MSD, kwa maana tunapata vitendanishi, tunapata vifaa tiba na ni vya kutosha kabisa. Mwanzo tulikuwa tuna changamoto ya kupata hasa haya mafriji ya kuhifadhia madawa na reagents kwa maana ya vitendanishi. Tulikuwa tunapata changamoto ya mafriji kwa ajili ya kuhifadhia damu, hasa hichi kitengo cha damu salama. Kama unavyojua kituo chetu mwanzo kilikuwa kituo cha afya na sasa ni hospitali. Kwa hiyo tunahitaji benki kubwa ya damu. Tulipata mafriji makubwa kabisa kutoka MSD mawili ambayo moja lina uwezo wa kuchukua chupa 300 za damu. Kwa hiyo ukipata mawili maana yake tuna uwezo wa kuhifadhi chupa 600 za damu kwa wakati mmoja. Haya ni maboresho makubwa sana ambayo tumeyapata kutoka MSD.
Je, kwenye huduma za kinywa na meno ni yapi yameboreshwa?
Huduma za kinywa na meno sasa hivi tumefaidika kutoka MSD kupata mashine nzuri za kisasa, viti vya kisasa ambavyo vinaturahisishia kazi, mashine za x-ray mpaka na OPG. Tunashukuru MSD kwa ajili wametuletea vifaa vya kisasa. Mashine hizi kwanza uchoki jamani, kama zamani.
Kwa kweli, kwa sababu unaweza kukiweka kiti kwa position yoyote unayotaka. Unaweza ukamfanyia mgonjwa hata operation akiwa katika kiti hichi. Unaweza ukafanya procedure yoyote ile ukiwa kwenye kiti hichi. Lakini zamani ukiwa unatumia office chair huwezi kuangalia kinywa cha mgonjwa kwa ndani juu. Lakini sasa hivi unalaza kiti unaona mpaka kinywa cha juu, meno yote unaona mpaka meno ya chini vizuri. Alafu pia tulikuwa tuwezi kumwambia mgonjwa labda akae vizuri, huwezi. Yaani kwa kweli sasa hivi mashine hizi zimetusaidia. Huwezi kuinama. Kipindi kingine zamani ulikuwa unainama, lazima uiname uchungulie mdomo wa mgonjwa ndio ufanyaje utoe jino. Lakini sasa hivi unakuwa uko straight, hauumii mgongo.
Maboresho ya sekta ya afya si tu yamesogeza huduma karibu na wananchi, bali yamerahisisha kazi kwa watoa huduma pia.
Ushirika huu umeleta manufaa sana, hasa kwa sisi ambao tunatoa huduma. Unajua, mtoa huduma saa zote anafurahia kufanya kazi kwenye mazingira mazuri, anapata vifaa tiba vipo vinamrahisishia, lakini pia hata mgonjwa mwenyewe anafurahi kuona kwamba nimefika pale, nimechunguzwa, nimepata huduma, vitu kama hivyo anafurahia. Bohari kwa kile ambacho wanakifanya, yani imekuwa wana quick response. Umepata shida, kuna kitu hujakielewa, ni mara moja wameweza kurespond, ukituma kwenye email wamekujibu, hakuna muda wa kupoteza. Kwa kweli hilo ni pongeze sana na ni hili linaleta manufaa kwetu. Kwa kweli tunafurahia huduma.
Waswahili husema safari ni hatua, na ili tuweze kwenda mbali, twende pamoja, kwani mafanikio ya kudumu hujengwa kwa umoja, ushirikiano na mshikamano. Bohari ya Dawa MSD itaendelea kushirikiana na wadau ili kuboresha huduma za afya nchini.
MSD, tumedhamiria kuokoa maisha.